Sumbua, mama ninunulie hivi, mama ninunulie hivi. Mama akisema sina hela, si unajua hali ambayo yuko nayo, hana hela. Mtoto anaanza papa hivi, papa nikimwambiaga hivyo papa lakini nakataa. Vya hivyo tu. Kwa hiyo unakuta mama yake akishasikia vile mama anaanza tena anakumbuka tena anaanza tena.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Yeah, good morning ladies and gentlemen, popote ulipo, mimi nazungumza hapa naitwa Dan Official. Nyuma ya kamera ni mtu asiyejulikana bana. Hapa tupo kwenye kijiji cha Detroit ili kuweza kuja kuzungumza na dada zetu ambao unawaona hapa kwenye skrini za Sadi TV. Kulingana na majonzi ambayo tupo nayo hadi sasa hivi baada ya kumpoteza kaka yetu ambaye alikuwa akiitwa Luundo, na tunataka tuweze kuzungumza nao sasa hadi sasa hivi kufuatana na maisha ambayo aliweza kutuachia watoto, basi tuweze kujua mengi zaidi kuhusiana na hilo. Dada, habari yako?
Salama.
Pole sana kwanza kwa yaliyotukuta,
Asante, tumeshapoa.
japo sisi sote tupo kwenye majonzi makubwa, lakini nimeona kwamba nije kwanza niweze kuzungumza na nyie. Vipi kwanza kwa sasa hivi mnaishije pamoja na watoto?
Hali ndo kama hii mnayoiona. Siku zote ni hivi hivi, majonzi hayajaisha na hayatakuja kuisha. Na kuhusu watoto tunaendelea kuvumilia hivyo hivyo tu.
Ndio.
Ndio.
Sawa, japokuwa tunavumilia, lakini kuna ambao wanakutazama hapa kwa Sadi TV wanatamani kujua mengi zaidi kulingana na mdogo wako jinsi anavyoishi, labda anatamani kufanya kitu fulani kufuatana na hizi siku ngapi ambazo bado yupo ndani.
Yaani kwa sasa hivi yeye kutamani kufanya kitu hawezi kufanya hivyo, ila tu tunaweza tukasema labda kwa miezi inayokuja kwa huko mbeleni, labda ndo anaweza akafikiria, anaweza akafanya kitu kwa sababu ya watoto. Kwa kitu ambacho kimemkuta kwa kweli hawezi kuendelea, yaani atakaa ndani, lakini kuna siku tu atatoka nje kwa sababu ya watoto ambao amebaki nao. Watoto watatu ni watoto wengi sana, na pia isitoshe kwa hali ambayo anayopitia hii, yaani inampa ugumu sana kuja kusahau ni ngumu.
Ni ngumu,
Kwa hiyo tukiangalia na hivi kila siku anakuwa ni hivyo hivyo tu, kila siku ni kulia hivyo.
ni kulia.
Watoto na wenyewe pia tunakaa nao hivyo hivyo, tunaishi kwa sababu imeshatokea. Hatuna jinsi. Na kama kuna yoyote yule ambaye anaweza akasema kwamba hata kwa kuhusu kitu kama vile msaada, anaweza akajitolea akamsaidia kwa hali ambayo anaipitia hii, kwa hivi ambavyo bado yuko ndani na kwa baadaye tunaweza tukashukuru kupitia hicho.
Ndio.
Ndio.
Ya, kulingana na jinsi unavyomuona dada yetu ni mtu bado anahitaji kufarijiwa, na kulingana na hivyo basi, kwa yoyote ule ambaye labda anaweza kawa na mchango wake wa kuweza kumsaidia, anaweza akafanya hivyo kwa sababu kwa sasa hivi bado yupo ndani na hadi aje akae sawa itapita miezi kadhaa. Labda ningependa kujua maana wewe ni dada yetu na tunazungumza hapa, labda tuzungumze naye vipi, labda kulingana na watoto hivi, mtoto wa kwanza ana miaka mingapi?
Mtoto wa kwanza ana miaka 6 anaenda 7,
Anaenda 7.
ila bado ana 6 kabisa na miezi hivi.
Wa pili anaweza kuwa kama ana miaka mingapi?
Wa pili ni miaka 5.
5. Na watatu?
Watatu ana miaka 2 ndio ako kabinti hapo.
Ah, aisee. Hivi labda kwenye kuishi kwako na wenyewe, ipi changamoto ambayo unaiona kwake kwa watoto? Labda tuseme kwa upande wake kwako wewe ukiwa na watoto wake, labda wanakuulizia kitu gani kuhusiana na kuhusu baba yao labda?
Kuhusu watoto, yaani hata sio kuniuliza tu mimi, hata mama yao tunakuwa tunamsikia anamuuliza papa yuko wapi, papa hivyo hivyo hivyo.
Unakuta hata yule kama yule mkubwa yule anakuja, mama ninunulie andazi. Anasumbua, mama ninunulie hivi, mama ninunulie hivi. Mama akisema sina hela, si unajua hali ambayo yuko nayo hana hela. Mtoto anaanza papa hivi. Papa nikimwambia papa wengine kataa. Vya hivyo tu. Kwa hiyo unakuta mama yake akishasikia vile mama anaanza tena anakumbuka tena anaanza tena kulia. Kwa hiyo inakuwa inampa yani shida. Inampa shida sana.
Kwa hiyo naona kwamba kwa kipindi ambacho mpo hapa huwa wanawakumbusha mbali watoto. Labda kwa wale ambao wanawatazama sasa hapa kwa Sadi TV, labda kwa upande wako kama dada yetu unaweza ukazungumza kitu gani labda kwa hizi siku ambazo bado yupo ndani?
Cha kuzungumza ni kwamba kwanza tunaweza tukasema kwanza shukrani kwa kufika hapa kwa siku hii ya leo. Cha pili ni kuhusu hawa watu ambao wanaotuangalia hapa. Kwa yoyote yule ambaye anaweza akawa na msaada na yani ambaye anaweza akaingiliwa na roho ya huruma kuhusu hii familia hii iliyoachwa, anaweza akamsaidia hivyo. Kwa sababu kupitia watu wakimsaidia ni kupitia huo msaada, pengine labda yeye anaweza akawa na hata kumbe ni mwisho akitoka nje anaweza akajisaidia hata kwa kidogo ile akajisaidia kwa anajishughulisha.
Ndio. Sawa, hivi unamfahamu Thomas Mula ambaye alikuwa anaishi kwenye kijiji cha Katrua? Alikuwa anachota maji ya kipompa hivi, sijui unamkumbuka?
Ndio, namkumbuka.
Sawa. Kwa jamaa bana, baada ya yeye kuwa amesikia hiyo taarifa, kwa kweli aliumia sana na anahisi ashawahi kuleta simu hapa wakazungumza naye. Ila kupitia yeye huyo huyo akasema kwamba kwa upande wake ana kidogo ambacho ameweza kukitoa kama msaada kwake kwa jinsi alivyoishi na dada yetu. Maana alikuwa akimchotea maji, akija akimwambia bana, naomba kidogo ya 2000 hapo nende nikalipe sehemu sasa nikatengenezeshe baskeli. Alikuwa ni wa kwanza kumsaidia. Sasa kulingana na hilo akawa amesema bana, mimi sitomwacha kwa muda ambao bado yupo ndani, kwa kidogo hichi ambacho niko nacho basi mwende mkakipeleke pale. Kwa na sisi ndio maana tumeona kwamba tuweze kufika ili kuweza kufikisha hicho ambacho ametuagiza nacho. Ndio. Mtazamaji wa Sadi TV, popote ulipo, kuna kidogo ambacho ndugu yetu ameweza kukitoa japo hatutaweza kukihesabu, lakini ndo mzigo wenyewe huu hapa tumeweza kufikisha kwa familia kwa hizi siku mbili ambazo yupo ndani, aidha na kuendelea, basi aweze kununua hata sukari, kuweza kunywa hata chai. Lakini ndo hivyo, labda muweze kuzungumza kupitia hapa Sadi TV ili aweze kusikia neno kutoka kwenu, yeye Thomas Mula.
Asante Thomas Mula.
Thomas.
Tunashukuru na msaada wetu tumeupata pia. Kwa hiyo ubarikiwe kwa hichi kidogo, palipotoka hichi na paongezeke na kingine.
Ndio. Saa Thomas Mula bana, sisi tumeweza kufikisha kidogo ambacho umeweza kutuagiza nacho. Basi kwa yote ule ambaye labda atakuwa na moyo wa huruma, dada yetu bado yupo ndani, ana mahitaji mengi ambayo labda kwa yote ule ambaye atakuwa na moyo wa huruma aweze kumsaidia kwa kipindi ambacho yupo ndani. Basi namba zetu ni zile zile 0747 87 99 97. Tunapokea misaada yoyote na tunaifikisha sehemu husika. Ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dani Official tukizungumza na dada zetu ambao unawaona hapa, basi tuweze kuwahaga. Dada, sisi ngoja tuwaache, tutakuja kuzungumza siku nyingine, tukiweza kupata msaada basi tutakuja.
Asante.
Sasa bana, tukutane kwenye kipindi kijacho. Bye bye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.